Mtazamaji, karibu tena katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, na tupo katika kipengele cha Jahara. Kama nilivyokuarifu hapo awali, hii leo tutajadili mada ambayo inahusu ushiriki wa jamii katika afya ya uzazi na masuala ya kijinsia. Niwashukuru sana Oliver Erasto pamoja na Gerald Daudi ambao ndo haswa wageni waliotembelea hii leo kuzungumzia mada hii kuhusiana na ushiriki wa jamii katika afya ya uzazi na masuala ya kijinsia. Wao wanatokea Kite Tanzania, watatueleza hasa Kite ni nini, lakini pia na namna jamii ambavyo inapaswa ama inashiriki vipi katika afya ya uzazi na masuala ya kijinsia. Watazindua kampeni pia, utapata kufahamu mengi sana kupitia mada hii ambayo tunaenda kuijadili siku hii ya leo. Karibuni sana studio za Mlimani, Oliver na Gerald Daudi. Mtazamaji, Oliver Erasto ni mkurugenzi wa Kite kitengo cha afya kutoka, lakini pia Daudi, yeye Gerald Daudi ni meneja wa uhamasishaji katika kampeni hii ambayo wataenda kuizindua. Lakini kubwa zaidi tunajadili ushiriki wa jamii katika afya ya uzazi na masuala ya kijinsia. Karibuni sana, na tungependa kufahamu moja kwa moja Kite ni nini?
Asante. Kite ni organization inayohusiana inayohusu wanafunzi, yani taasisi ambayo ni wanafunzi ambao wanaojitolea wa vyuo vikuu vya, ipo sana sana ipo Dar es Salaam peke yake.
Taasisi.
Kwa wanafunzi wa vyuo vikuu Dar es Salaam, tuna wanafunzi wanaojitolea kutoka vyuo mbalimbali, kuna UDSM, kuna Ardhi, kuna NIT, kuna MUHAS na vyuo yoyote yule yuko tayari anaruhusiwa kujitolea kujiunga na sisi kuhusiana na project zetu. Na kikawaida tunakuwa na project 4 na tunakuwepo kila baada ya likizo kuanzia mwezi wa 7. Kwa hiyo tunakuwa na project 4 ambayo ni miradi 4.
Kwa maana ya miradi sasa.
Ambao mradi wa kwanza ni unahusiana na masuala ya afya, mradi wa pili unahusiana na masuala ya usafi na mazingira, mradi wa tatu unahusiana na masuala ya ujasiriamali, na mradi wa nne unahusiana na masuala ya elimu kwa ujumla. Kwa ukiangalia katika miradi yote hiyo minne unaweza ukajaribu kuangalia hata zile Sustainable Development Goals kwamba tumejikita hapo. Kwa sasa sisi tuko hapa kwa mradi wa afya, na kama ulivyosema mimi ni mkurugenzi wa mradi wa afya na mwenzangu hapa ni manager wa campaign, na mpaka kwa sasa hivi tunahusiana na masuala ya uhamasishaji ya watu jamii kuwa involved kwenye masuala ya jinsia na afya kwa ujumla. Na tuna workshops ambazo ni seminar workshops pamoja na campaign. Na kwenye workshop tunaongelea masuala ya, tuna topic tatu, ambayo topic ya kwanza inaongelea masuala ya magonjwa yale yanayoambukizwa kwa njia ya intercourse. Afu topic nyingine inahusiana na masuala ya menstrual hygiene management, na topic nyingine inahusiana na masuala ya early pregnancies. Kwa
Samahani sana Oliver, unaweza ukafafanua kidogo kwa Kiswahili hizo mada ambazo mnajadili kuhusiana na masuala ya afya
tunaangalia magonjwa yanayoambukizwa kwa njia ya zinaa cha kwanza. Kwa tunakuwa na topic kwenye masuala kwenye kitengo cha workshops ambao ni seminars tunazoenda nazo mashuleni. Kwa tunakuwa tunaelimisha watoto kuhusiana na magonjwa yanayohusiana na yanayosababishwa na zinaa, ndio.
na ngono?
Afu kingine magonjwa na masuala ya mimba za utotoni. Kwa sababu ukiangalia rate ya mimba za utotoni inakuwa, na target kubwa sasa ni wanafunzi pale tu wanapoanza puberty. Na kingine ndo kama nilivyosema masuala ya menstrual hygiene, jinsi gani mtu anajiweka kipindi cha hedhi, ndo hivyo.
Kipindi cha hedhi.
Yeah.
Kampeni yenu hii ambayo mnaenda kufungua, unasema kwamba mnajikita zaidi kwa wanafunzi, labda ni wanafunzi ambao wako katika hatua gani ya shule?
Secondary, wanafunzi walio secondary, na kuna wengine wanaanza puberty kuanzia darasa la 7, darasa la 6, lakini sisi tumejikita kwanza secondary ambao tunaanza na wanafunzi wa kuanzia form 1. Na campaign inahusiana na watu wote, na nafikiri Jerry hapa ataongelea mengi sana kuhusiana na campaign.
Okay.
Yeah.
Gerald, unaweza kutuelezea kidogo sasa kuhusiana na kampeni hiyo ambayo mnaelekea kuizindua?
Okay, kwanza kampeni hii tunaitwa Tell to Tell, yenye maana ya kwamba tunaamini katika jamii, katika kupokezana habari kwamba mwambie akamwambie. Kwa hiyo tunapomwambia mtu mmoja, tunamwambia mwingine, tunajikuta wote tuna taarifa. Kwa hiyo kampeni yetu kwanza ni tunaizindua leo rasmi, lakini miradi yenyewe tulishaianza, ni wiki tatu zimeshapita sasa hivi mashuleni. Kwa tunaenda mashuleni kama Mabibo na shule zingine kama Green Acres, lakini kampeni yenyewe tunaiendesha katika njia tofauti tofauti. Njia ya kwanza ni kama hii ya medias kwa TV online, lakini pia njia nyingine tuna website yetu, mtu anaweza akatembelea pale akaona taarifa zetu na tunachokifanya. Lakini pia tuna mijadala kwenye online, yani kwa njia ya online mitandaoni, na njia ambayo tunaitumia sana sana social media sana sana tunayoitumia ni Facebook.
Mitandao.
Tunakuwa kila Ijumaa tunakutana kwa ajili ya kujadili na vijana mbalimbali, tunawaalika marafiki na kila tunajaribu kushirikishana na kushare hizi taarifa, kwa sababu tunaamini kwamba wazazi wengi wa Kiafrika wanaogopa kuwaeleza watoto ukweli kuhusiana na masuala, wakihofia labda kuwaambia watoto ukweli kuhusu masuala ya ujinsia na masuala kama ya hedhi ni matusi au wanafikiri ni kinyume cha maadili. Kwa hiyo tunachokifanya sisi ni tumekuja na kampeni hii ni kwa ajili tu ya kuwaamsha watu na ku raise awareness na vitu kama hivyo.
Kama ulivyosema, lengo lenu ni kuamsha uelewa, na mbali na kutembelea mashuleni, mnafanya pia kwa mitandao ya kijamii. Unadhani kwa mkoa huu wa Dar es Salaam ambao ndo hasa mmeuanzia, mnatembelea labda shule za Mabibo na wapi, je, mmejikita katika mkoa mzima wa Dar es Salaam au mmechagua tu sehemu chache ambazo mnafanya kampeni hizi?
Okay, kwa sababu kampeni hizi kwanza miradi huwa inakuwepo katika kipindi hiki tu kifupi cha miezi kama miwili. Kwa hiyo hatuwezi kuchukua Tanzania nzima kwa sasa hivi, ila tumejikita kwa mkoa wa Dar es Salaam. Pia tumechagua baadhi ya wilaya. Tuko sasa hivi tupo Kinondoni pamoja na wilaya ya Ubungo, ndo vitu ambao sehemu ambayo tumejikita sana kwa sasa hivi. Bado hatujasambaa sana kuchukua Tanzania nzima au Dar es Salaam nzima, kwa sababu kwanza wanaohusika na miradi hii ni wanafunzi. Kwa hiyo huwa tunapatikana kwa kipindi kifupi, hatuwezi kusema tuwasambaze kila sehemu.
Lakini pia uzuri kuna kuwaga na mwendelezo, maanake watakao kuja kipindi kijacho wataendeleza tulichokifanya. Kwa nini tunatumia wanafunzi? Mwisho wa siku tunatengeneza clubs. Baada ya hizo clubs, wale wanafunzi watakuwa kama ambassadors au watakuwa kama waelimishaji, yani mabalozi kuelimisha watu wengine.
Mabalozi.
Kwa sababu kikawaida wanafunzi wanaruhusiwa kutoka nje kwa ajili ya michezo, wanaruhusiwa kutoka nje kwa ajili ya vitu vyovyote vinavyohusiana na masomo, debate na vitu kama hivyo. Yeah. Kwa hiyo sasa kulingana na hilo, baadaye sasa wale wanafunzi tutakao wafunza sasa hivi, wanafunzi ambao tutakao wapa hii elimu kuhusiana na masuala ya afya zao, masuala ya afya ya jinsia na vitu kama hivyo, watakuwa wanatumika kufanyaje, kuelimisha jamii nyingine. Ndio maana tukasema hata tunavyoita tell to tell. Kwa wale wachache watakaopata hii knowledge, watakuja, kutakuwa na mwendelezo ili waweze kupata wengine.
Mtazamaji, tumeketi hapa katika Jahara siku hii ya leo tukijadili mada ambayo inasema ushiriki wa jamii katika afya ya uzazi na maswala ya kijinsia. Mtu akitaka kuwatafuteni Facebook, akitaka kuwafuata, kuwaomba urafiki, mnatumia jina gani? Labda pia katika mtandao wa Instagram, ningependa alizungumzia Oliver hilo swala.
Nafikiri Jerry atajibu vizuri zaidi. Yeah, kama tulivyosema campaign manager.
Okay, karibu sana.
Yeah.
Okay, nafikiri mtu akitaka kutupata kwanza katika mtandao wa Facebook tunatumia Tell 2, 2 inakuwa ni mbili, Tell to Tell. Ukisearch hiyo itakuletea page yetu na hapo unaweza uka join na sisi. Lakini sometimes au muda mwingine tunafanya kuihost page yetu, kwa hiyo inakuwa inatokea mtu ukiingia Facebook unaweza ukaona inapita pita pale, unaweza ukaiona Tell to Tell, lakini njia rahisi ndio hiyo. Lakini ukienda kwenye website yetu ukiingia ya tovuti sasa, unaweza ukaingia kwenye website tovuti ya jumla ya Kite Dar es Salaam ambayo ni www.kitedaresalaam.org.com, unatupata.
Tovuti kwa maana hiyo.
Lakini pia ukitaka kuingia katika tovuti ya mradi moja kwa moja ni www.kitedaresalaam.healthproject.webnode.com. Hapo unakuwa unapata taarifa zetu kabisa.
Tukisonga mbele kidogo, mmetuambia pia mbali na Kite mnajihusisha pia na CDI.
Yeah.
Unaweza kutuelezea kwa kifupi kidogo CDI inajihusisha na nini, inahusisha watu gani, ina miradi gani pia kama tulivyoona Kite mnadili na haya mambo takriban manne?
Okay.
Kwa ukiongelea Kite na CDI, hizi ni taasisi mbili tofauti ambazo zinashirikiana bega kwa bega katika miradi yote hii tuliyoiongelea. Kwa CDI ni kirefu chake ni Cambridge Development Initiative, ambao wao ni wanafunzi kutoka UK, Cambridge University, ambao wanakuja kujitolea na wao kwa ajili ya issues nazo tunasema most pressing issues in Tanzania, yale matatizo ambayo ni kweli yanahitaji mtazamo mwingine. Kwa Kite na CDI ni organization mbili tofauti, lakini ile pale inatoka wanafunzi kutoka UK na hapa na Kite ni ya wanafunzi wa vyuo vilivyoko hapa Dar es Salaam, Tanzania.
Muda nao si rafiki sana, tuzungumzie umuhimu wa kampeni hii katika jamii, lakini pia mnaishauri nini jamii katika kuiunga mkono kampeni yenu ambayo mmeianzisha?
Okay. Umuhimu wa kampeni hii katika jamii ni lengo hasa ni watu waelimike. Lengo letu kubwa ni watu waelimike. Na hata ukiangalia kwa nini tumegusa vijana. Tumegusa vijana kwa sababu unaangalia mtu mwingine unakuta anaishi na bibi yake. Umeona? Kwa hiyo tukisema kwamba tunaandaa kampeni kuwalenga watu wazima sasa hivi kidogo inakuwa ni kazi kidogo, alafu ukiangalia na vile tulivyojikita kwenye masuala ya online basis ya masuala ya social medias na vitu kama hivyo. Kwa umuhimu ni watu waelimike, na ndivyo tunatamani hata kila mtu aweze kuona na ajifunze akawaelimishe wenzie. Kama tunavyosema tell to tell, unaelimishwa lakini pia muelimishe mwenzio. Kwa umuhimu kiujumla naweza nikasema kwamba umuhimu ni kutoa elimu na watu waelimike, watu wajifunze, wajue kwamba ni kipi ambacho ni sahihi kufanya. Kwa sababu hata ukiangalia masuala ya tunapoongelea menstrual hygiene, kwa sababu sio kwamba tulifanya utafiti na kwenye hizi shule tukaona kwamba hili ni tatizo, baada ya hapo sasa tukaja na majibu. Hata ukiangalia pia tukiongelea miradi mingine ambayo tupo nayo, kwenye hiyo miradi kuna vitu ambavyo tunajikita navyo. Wanafunzi wanakuwa wanashirikishwa kwenye masuala yanayohusu jamii, wanaangalia okay, tatizo hili ni tatizo, tunaangalia solution. Kwa ndio maana tukasema kwamba ni taasisi ya wanafunzi na ni wanafunzi wa vyuo vikuu. Baada ya hapo mnajitolea, tunafanya nini kwa ajili ya jamii, na tukiendelea hivi nafikiri kila mtu akihamasika katika hili tunaweza tukafika mbali.
Lakini pia kingine ningesema kwamba ili mtu mzima maandalizi yake huanzia utotoni. Kwa hiyo kama tulifeli utotoni, basi tunachofanya sasa hivi ni kuhakikisha kwamba tunawawahi hawa vijana kabla hawajafikia katika hatua ile mbaya. Tunaanza kuwapa vile vitu muhimu ambavyo vinawajenga kiafya. Lakini pia kikubwa zaidi, sisi kwanza tunajitolea, ifahamike hilo, hatujaajiriwa, tunajitolea. Kwa kama tunajitolea, kazi yetu tunataka kabisa kuhamasisha pia vijana wenzetu ambao wana elimu au wanajua chochote kuhusiana na masuala au chochote, waweze kuielimisha jamii wakianza na mtu mmoja mmoja, hata kwenye makundi pia. Na hata ukiangalia hashtag yetu kwenye mitandao yetu tunatumia kwamba elimu yangu kwa jamii yangu. Kwa hiyo tunawahamasisha wanafunzi wa vyuo vikuu na vyuo vya kati pia waweze kuwasaidia wadogo zao, hata watu wazima pia ambao waelewe haya masuala. Kwa lengo sio kutoa tu elimu kwa wasiojielewa, pia hata sisi tunaojielewa basi tujaribu kushare ile knowledge au yale maarifa tulionayo na watu ambao hawana maarifa hayo.
So dakta, ni swala la msingi sana Gerard, lakini ukiangalia kwa upande wa elimu utakuta mijini huenda kuna upatikanaji wa hali ya juu sana wa elimu. Watu wengi kama hivi wanafunzi wa vyuoni mnajitolea kuwaelimisha, kuwafundisha wanafunzi ili tu kuweza kufikia lile lengo kwamba kila mwanafunzi anapofikia umri wa kuwa kijana au umri wa kuweza kuisaidia jamii awe anajitambua yeye ni nani na anaweza kufanya nini. Lakini tukiangalia maeneo ya vijijini kidogo suala hili liko nyuma. Nyinyi kama Kite mmejipanga vipi labda kuwasaidia wanafunzi wa vijijini? Yamkini saizi bado hamjawafikia, lakini huenda mkawa na mipango yenu huko mbeleni hapo baadaye. Mtaweza kuwasaidia vipi wanafunzi ambao wanapatikana katika maeneo ya vijijini na huenda hawapati tunu kama hizi ambazo nyinyi mnazisambaza katika mkoa wa Dar es Salaam?
Yeah. Mipango ipo kama tulivyosema kwamba bado tupo katika stage za tunaweza tukasema hatua za awali.
Hatua za awali.
Kwa kama tuko katika hatua za awali, wale tunaoelimisha wanakuwa wanatumika kuelimisha wengine, baadaye tunapata nguvu kazi kubwa zaidi katika kuelimisha jamii kwa ujumla. Kwa mipango ipo na Kadri tunavyokuwa ndivyo, kadri siku zinavyoenda ndivyo ambavyo tutaweza tutakavyoweza kupata watu wa kuendelea kuelimisha jamii, na sio lazima kila siku iwe sisi, sawa, tunajitolea, lakini pia wale wanafunzi tutakao wajenga wataweza. Afu ukiangalia katika mazingira ya kawaida pia kwenye masuala ya vijijini, access ya hizi social media penyewe na yenyewe, yeah, sawa.
Upatikanaji.
Upatikanaji pia wa hizi social media kidogo ni kazi, so wote wana hizi simu zinazoweza zika access kitu kama hicho. Kwa hiyo sasa tunaendelea, tumeanza, lakini tupo kwenye stage za kuendelea kukua zaidi.
Mtazamaji, kama ulivyosikia mipango yao kuhusiana na wanafunzi ambao wanapatikana maeneo ya vijijini. Ni dhahiri kwamba maeneo ya vijijini kupata simu janja ni ngumu kama alivyotuelezea hapa Oliver, lakini tunafurahi kuona pia mumeweka mipango ili kuweza kusaidia jamii ambayo huenda iko mbali na miji, lakini pia wanapata kwa ugumu mitandao hii ya kijamii. Huenda tunu hizi zingekuwa pia ni muhimu sana kwao. Mtazamaji, mpaka kufikia hapo, Jahara kwa siku ya leo itakuwa haina la ziada, lakini ni matumaini yangu kuwa umeshajifunza wewe kama sehemu ya jamii, basi una umuhimu gani katika kulivalia njuga suala hili la afya ya uzazi, lakini pia masuala ya kijinsia, hususan kuwaelimisha watoto wa kike kuhusiana na masuala ya hedhi kama walivyozungumza Oliver na Erasto. Nikukumbusha tulikuwa tunajadili ushiriki wa jamii katika afya ya uzazi na masuala ya kijinsia, ambapo tulikuwa naye Oliver Erasto kutoka Kite pamoja na Gerald Daudi. Hapo awali ulikuwa naye Filipina Ndwata, yeye alikusomea vichwa mbalimbali vya habari vilivyojitokeza katika magazeti yaliyotufikia leo studio. Tafadhali usibanduke, endelea kusalia nasi. Hapo baadaye tutakuwa naye Happy Pareso kwa ajili ya dondoo. Mimi ni Imani Henrick, salia nasi.